Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani, kuna kitu kidogo nataka niwaeleze, kwa sababu kuna mtu ambaye alihitaji nimtengenezee pete, lakini na nimpa maelekezo ya hiyo pete asiikosee, lakini pete hiyo aliikosea. Pete ambayo unaisomewa dua ama unasomewa kisomo, pete ile inakuwa na nguvu na nuru na ulinzi kwako na mvuto wa riziki, kama ni mfanyaji kazi ama vile vile unafanya biashara zako, sawa. Lakini pete hiyo masharti yake ni kitu kimoja tu. Pete hiyo utakiwe kuifanyia ngono, kwa sababu mfano pete iliyoandikwa maneno ya Qur'ani huwezi kuingia nayo chooni. Je, pete iliyofanyiwa dua utaweza kufanya nayo tendo la ndoa? Jibu ni hapana, huwezi kufanyia tendo la ndoa. Kwa hiyo mtu huyo kaifanyia tendo la ndoa akiwa ameivaa, na pete hii ikawa inampa tabu. Ina maana akilala akifumba macho, pete hii anaiona mbele ya macho yake, inampa tabu kama inamchoma. Kwa hiyo alinipigia simu, lakini nishamfanyia kisomo na amekaa sawa, lakini nataomba kwa mtu yoyote atanitafuta kwa ajili ya kutafuta pete, basi mimi naomba sharti hili aweze kulizingatia sana. Pete hii haitakiwi kufanyiwa ngono, yaani umeivaa na ukafanya ngono, haitakiwi, ila unatakiwa uitoe. Kama ni mkeo una tendo la ndoa, basi utapokwenda kujitwalisha ndipo irudie pete ile na kuivaa, lakini usithubutu kuifanyia ngono ama usithubutu kuingia nayo chooni ukiwa umevaa. Kama ni sehemu ambayo uko mbali na kwako, basi unaweza kuitoa kuweka mfukoni, ndipo ukaingia chooni na ukatoka ukanawa vizuri, ukaivaa katika kidole chako. Inshallah ni hayo tu. Bye bye.